Hii movie yetu leo inaitwa Fake Life. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa anaitwa Kalista. Sasa huyu dada ni wale wasichana ambao wana fake maisha mitandaoni. Umeona yupo kwenye gari hapa anasema kwamba hivi kwa nini kila napoenda wanasema wanijui? Mimi natakiwa sasa hivi niwe maarufu, wananijua. Mbona naposti kila siku video zangu zinaenda viral? Eh? Yaani anajiaminisha kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya anatakiwa awe anafahamika kwamba yeye ni Instagram baddie, yani ni msichana ambaye ana pesa, alafu ni msichana fulani hot. So anajilaumu hapo kwa nini kila anapoenda watu hawamtambui. Sasa anatafuta ile fame ya kujulikana haraka. Umeona eh? Sasa ngoja nikupe taarifa ni kwamba hata hilo gari alilokalia hapo sio la kwake. Umeona eh? Sasa amelalamika hapo baada ya kuona kwamba watu hawampi attention, alafu anasema kwamba ataona atafanya vitu gani ili aendelee kujulikana. Umeona? Anataka awe mtu maarufu ambaye anafahamika. Basi huko upande wa pili tunakuja kuona washikaji wawili, mmoja ni Todari na mmoja anaitwa Charles. Umeona? Sasa hapa tunamwona jamaa yetu Dari ambaye ni huyu jamaa yetu hapa mwenye t-shirt ya kijani, anasema kwamba oya, huwezi kuamini kuna mwanamke nimemwona ananichanganya balaa. Rafiki yake anasema kwamba nani huyu ambaye anakuchanganya? Akasema ni msichana fulani hivi nimekutana naye tu dukani mara moja, sijamuona tena, yani amenivuruga kinoma yani. Yani hao wasichana wa sasa hivi. Akasema kwamba kwa hiyo hata umjui? Akasema simjui, lakini nimetokea kumpenda, nimetokea kumuelewa. Umeona? Sasa rafiki yake anamwambia kwamba yani wewe mwanangu wa mtu wa ajabu sana. Na umri wako huu hapo msichana anakuchanganya akili kweli? Eh? Toka umekuja hapa mimi nakwambia kwanza tutoke out twende nje utaki. Umeona? Dari akaanza kusema kwamba twende nje wapi? Eh? Yaani wewe mwenyewe nimekaa hapa karibia wiki nzima. Unaniambiaga twende nje, twende nje, hatutoki. Akasema hapana, kwa sababu wewe maeneo ambayo unataka nikupeleke huyataki kwenda. Akasema kama wapi? Akasema si club, twende club. Akasema unaona unavyo, yani club ni sehemu za watu ambao ni watoto. Mimi siwezi nikaenda club. Watu wenye pesa waendi club bwana, wanaenda sehemu ambazo zimetulia. Kwa next time tafuta sehemu ambayo imetulia ndio uniambie twende. Umeona? Basi wakawa wanaendelea kupiga story hapo na jamaa yetu Dari anasema kwamba hajui atampata wapi huyo mwanamke ambaye amekutana naye dukani mara moja tu. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Kalista amefika kwenye nyumba hii ambayo sio ya kwake. Umeona? Amekaa hapa anasema kwamba aisee, maisha ni mazuri sana. Hebu angalia sasa hivi nimefika hapa, badi nataka hapa niangalie nile kitu gani, nile Chinese food, nile anataja vyakula vya kizungu kinoma hapo. Yaani anajipa moyo mpaka mwenyewe anajidanganya maisha ambayo anaishi wakati anajua kabisa haya sio maisha yake. Basi amepokea simu hapo na kuna mtu anamwambia kwamba toke nje bwana, leo kuna wanaume ambao wanataka kutunyweshe pombe. Anasema yani wewe, yani unanipigia simu niambie mimi twende nje kwa sababu kuna watu wanataka wanunulie bia. Hivi ukiniangalia mimi ni wa kununuliwa bia? Achana na mimi bwana. Ukipiga siku nyingine niambie vitu vya maana. Kakata simu anaanza kusema kwamba yani nilivyo hivi sasa hivi niende kwa mwanaume ambaye ananunulia tu bia. Hivi huyu ananionaje mimi sasa hivi huyu? Eh? Anajiona kwamba ana maisha mazuri sana, ana maisha makubwa, lakini kumbe hana chochote. Basi upande wa pili unakuja kumuona Dari ameenda kwenye ile duka ambalo alikutana na huyu mwanamke. Anasema kwamba halo, akasema karibu, nikuhudumie nini saa? Akasema sihitaji huduma, nimekuja hapa kuuliza. Unakumbuka last time nilikuja hapa nikakutana na mwanamke mmoja hivi? Nitaka nimuulizie yule mwanamke kama una namba yake ama unaweza kufahamu anapoishi. Huyu dada akasema hapana, mimi simjui huyo mwanamke na hatufahamu kabisa kama anaishi wapi, lakini pia huaga aje hapa mara kadhaa. Jamaa akasema okay, sawa, haina shida. Akaondoka zake. Basi amerudi kwa rafiki yake huku ana mawazo kinoma, na search kwenye simu jina la huyu mwanamke. Alifahamu, alipata ili jina la huyu mwanamke kwamba anaitwa Kalista. Kumbe ndio yule demu ambaye ana fake maisha. Jamaa akamwambia vipi, mbona uko busy na simu? Akasema okay, nimefanikisha kupata jina la yule mwanamke anaitwa Kalista Ben. Sasa nataka uweze kunisaidia kwenye mitandao. Unajua nyinyi vijana watu wa mitandaoni, basi nisaidie kumtafuta huyo mwanamke mpaka nimpate kwenye mitandao yote. Huyu rafiki yake anacheka sana, anasema kwa umefikia hiyo hatua? Eh? Yaani mpaka umechanganyikiwa kiasi hicho hapo kwa sababu wewe mwanamke ambaye hujawahi kumuona, yaani mkutana naye mara moja tu. Akasema ni huwezi kuamini, labda nijiite mimi mpumbavu nimezama kwenye penzi la huyu binti mdogo. Mtafutie bwana mtandaoni. Akaanza kumtafutia hapo. Kalista Ben ana search kila sehemu, hajampata. Basi Kalista mwenyewe yupo huku, yuko zake Instagram live, anasema kwamba jamani, nataka niwaambie kitu sikia leo. Yaani usi uwe unatakiwa ujasiri kwenye kila kitu, usio na uoga, eh? Yaani kila kitu, ghafla gari lake limepigwa hapo. Yaani kuna mtu amegonga gari yake, ameshtuka kinoma. Akashuka, anakuja gundua kwamba kuna huyu aliyekuwa anatembesha gari nyingine hapa ameipasua kioo cha taa ya gari yake afu ameondoka. Akaanza kujilaumu, mama yangu amekimbia. Yaani hata I see, sijui nafanya kitu gani. Kumbuka nilikwambia hili gari sio la kwake. So akawa na wenge kinoma kwamba atafanya kitu gani kwa sababu gari ya watu imevunjwa kioo hapa. Akapiga simu kwa mtu kwamba kuna mtu amevunja gari yangu hapa kioo alafu amekimbia. Sio alikuwa anapigia polisi, anajua mwenyewe. Basi amerejea nyumbani huko na mawazo kinoma, atafanya kitu gani? Ile gari ni ya bosi wake, alafu ameivunja kioo. Umeona?
Basi upande huo makeniki wake amempigia hapo simu na anamwambia kwamba tumefanya kuangalia thamani ya kitu ambacho kinatakiwa kubadilishwa, unatakiwa utoe 800K naira. Akasema 800 nitoe? Unasema nini? Hiyo pesa mimi naitoa wapi? Eh? Yaani kurekebisha kitu kidogo kama hicho. Yaani akaishiwa pause na simu yenyewe akakata. Akaanza kusema mama yangu, angalia sasa Kalista, tamaa zako. Haya, utafanyeje? Gari ya watu, mama yangu, mimi nitafanya kitu gani jamani? So anaanza kuwaza atapata wapi pesa ya kuweza kurejesha kile kioo cha taa ya gari ya watu. Umeona eh? Basi wakati huo jamaa yetu huku Dari alikuwa amekaa kwa rafiki yake kwa sababu alikuwa ametoka anakaa nje, I mean nchi za nje huyu jamaa. Sasa alifikia kwa rafiki yake. Rafiki yake anamwambia kwa hiyo ndio umeamua kuondoka kidizini hapa. Tujatoka out, hatujafanya nini? Akasema ah, wewe mzee, kwani mimi naenda wapi? Mimi si nipo hapa hapa eh. Wewe ukinihitaji mimi umenimisi sana, ni cheki tutoke out. Yeye unaongea kama vile naondoka nchini bwana eh. Basi rafiki yake anamwambia sawa, haina noma eh, ila ulichonifanyia sio kitu sawa. Akasema hamna, mimi nilikuja hapa kupiga story na wewe, ni have fun siku mbili tatu. Kwa hiyo ukihitaji mambo mengine tutawasiliana au sio? Basi rafiki akamwambia haina noma, ila nakumisi mshikaji wangu. Umeona? So mshikaji wake kwa mara ya kwanza anarudi nyumbani baada ya kutoka kwenye nchi za watu. Sasa alifikia kwa rafiki yake, sasa hivi anaamua kufikia kwake, ambapo nyumba yake babake ndo alikuwa anaishikilia. So baba yake alimtafuta mwanamke ambaye atakuwa anasimamia hiyo nyumba kufanya usafi na vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba yule mwanamke ndo Kalista aliyeajiriwa kulinda nyumba ya mshikaji ambaye alikuwa nje, Dari. Basi Dari amefika hapa, anapiga honi sana hapo, hajafunguliwa. Akapiga simu kwa huyu mwanamke ambaye babake alimpatia namba yake kwamba ukifika nyumbani ndo analinda nyumba yako. So anapiga simu hapo, Kalista simu inaita. Amesha relax, amesahau kwamba hii nyumba ni ya watu. Anaangalia namba mpya. Ah, nani huyu? Anatupa simu pembeni. Simu inazidi kuita. Ah, akapokea. Akaambia wewe, nifungulie geti basi. Mbona napiga honi hapa, wewe usikia au? Akasema samahani, wewe ni nani kwanza? Mbona unaniongelea kwa shobo hivyo? Akasema unasema nini wewe? Nimekwambia nifungulie geti, niko nje. Ndio anapata wazo kwamba hii nyumba sio ya kwake. Ikabidi afungue mlango na alikuwa na wenge kinoma, amevaa, amebadilisha nguo zake, akaenda kwenye nguo za ufanyakazi. Akafika hapo nje. Jamaa alikuwa ana idea kwamba ni Kalista. Kalista amemwona mshikaji akashtuka, anamjua. Akasema za asubuhi, za jioni, za mchana. Yaani ana wenge, haelewi hata anachokiongea. Jamaa huyu akamkumbuka, alikutana naye kwenye ile duka siku ile na alimsimamisha kupiga naye story. Akamwambia kwamba wewe hivi una hadhi ya kunisimamisha mimi? Hivi nyie wazee wa sasa hivi mko vipi? Ukiniangalia mimi tunaendana na wewe? Eh? Sasa nikwambie kitu. Hii ni dunia ya Gen Z sasa hivi. Ukimsimamisha mwanamke kama mimi inabidi uendane na mimi, yani uwe na hadhi yangu. Nikikuangalia wewe huna chochote hapo, angalia ulivyovaa. Haupo class moja na mimi, utaniambia kitu gani? Eh? Nenda kamuite at least baba yako anaweza kaa na pesa ndo anisimamishe mtu kama mimi. Sasa aliambiwa maneno makali sana ambayo yalimfanya yani asisahau, lakini alitokea kumpenda huyo mwanamke, ndio maana alikuwa anamtafuta. Sasa bahati mbaya anakuja kukutana naye kwamba ni mfanyakazi wake nyumbani. Akaambia nakujua, nilikutana na wewe dukani siku moja, uliniambia maneno ya ajabu sana. Akasema sawa, mimi sikujui, hatujawahi kukutana, sijawahi kuona kabisa kwenye maisha yangu. Akasema ah, huwezi kuniambia siku ni wewe. Akasema ah, mbona lazimisha sasa? So mimi hujawahi kukutana na mimi, sijawahi kukutana na wewe hata siku moja. Jamaa akawa anashangaa kwamba oh, okay, kwa hiyo unafanya kazi na babangu, yani ndio umeajiriwa kwenye hii nyumba. Akasema ndio. Okay, sawa, nitolee mabegi yangu kwenye gari. Jamaa akacheka sana kwamba kumbe nilikuwa nakutafuta alafu kumbe nakumiliki mwenyewe nyumbani, basi tutajua. Umeona? Akamwambia kabisa wewe utaona. Basi Kalista unaambiwa akachukua mabegi kapeleka ndani. Amefika tu ndani mwenyewe akaanza kujishtukia, akapiga magoti. Eh? Akasema sasa vipi? Mbona unapiga magoti? Akaanza kucheka mshikaji. Jamaa akasema ah, sisi siamini. Eh? Ukaonekana ni mtu tajiri mwenyewe, ukaonekana ni mwanamke fulani hivi, yani ai, sasa siamini. Jamaa anamwazia sana hapo Kalista alichokifanya. Akasema hivi nyewe wanawake wa sasa hivi mko vipi? Kwa hiyo ulivyokuwa na fake maisha vile, ulikuwa unajionaje yani? Yaani ulikuwa unategemea upate kitu gani? Alafu ulikuwa unatoa maneno machafu kwa mtu ambaye humjui. Yaani nieleze hapo ulikuwa una maana gani ya yale yote uliyoyafanya? Kalista anasema kwamba nisamee saa. Akasema ah, nataka uniambie ni kitu gani ambacho kilikufanya ufanye haya mambo yote. Jamaa akakaa. Akasema ah, nimekumbuka, ni mambo ya mitandao, si ndio? Watu wa sasa hivi nyie watoto wa kike mmepagawishwa na mitandao. Ya, ndio kitu ambacho kilikufanya ufanye hivyo. Kwa hiyo sikiliza, zile picha ambazo niliziona Instagram, magari uliokuwa unapiga nayo picha ni ya nani? Na nyumba pia. Yaani ni ajabu ulikuwa unapiga picha kwenye nyumba yangu afu mimi nilikuwa sijui kama hii ni nyumba yangu. Nilikuwa na like na kucomment kabisa, yani kweli? Yale magari, akakumbuka gari. Nishaona gari yangu kwenye picha yako nikajua zinafanana tu. Gari yangu iko wapi? Basi unaambiwa Kalista hapo mwenyewe akashangaa kwa sababu gari ile imevunjwa, kumbuka. Jamaa ametoka nje kwenda kuangalia, anakuta gari yake kioo kimoja cha taa kimevunjika.
Akasema mama yangu, angalia. Aya, njoo. Ehe, kitu gani? Akasema sasa nataka nipike. Akasema njoo hapa. Njoo hapa. Niambie kitu gani kimetokea hapa? Akasema kuna mtu nilikuwa natembesha gari akaikwangua pembeni akaipasua afu akaondoka. Sasa nisamee, mimi sikutegemea hicho kitu. Akasema I say. Yaani baada ya yote kufake maisha, kuniigizia, kuniambia maneno makali, bado umevunja mpaka gari yangu, si ndio? Akasema sasa nisamee, sio mimi, ni kujifanya badi ili nionekane na trip na drip. Akasema kudrip ndo nini? Akasema kudrip ni kupendeza, kuonekana na maisha mazuri yani. Akasema ni lugha ya Gen Z. Akasema Gen Z ni nini? Akasema Gen Z ni kuonekana badi. Akasema wewe sikuelewi unaongea, kuonekana badi ndo nini? Yaani inamaanisha yani kuonekana mwanamke fulani mwenye pesa. Akasema unamaanisha generation of zombies au? Akasema hapana. Akasema ndio. Sasa sikiliza. Unajua nini? Utalipa hili gari mwenyewe. Akasema ndio, collect mshahara wangu utakuwa unalipa kidogo kidogo. Akasema kwa unanifundisha cha kufanya? Hapana, sasa hapana. Nasema tu utakuwa unakusanya mshahara wangu mpaka utapopata hela inayokamilika kulipia hicho kitu. Akasema sasa sikiza, mimi naona best way ni kukufukuza uondoke tu kabisa hapa. Una siku 3. Basi unaambiwa Kalista kapiga magoti. Nisamee, yani mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi sasa? Nisamee, nisamee. Yani nitafanya chochote. Akasema toka bwana, nishakwambia una siku 3 kwenye nyumba yangu, uondoke. Sitaki tena kukuona hapa. Umeona? Kalista kama amechanganyikiwa kinoma. Ameenda kumwomba msamaha bosi wake, anakuta bosi anashangaa kwenye chumba chake kuna sidilia yake. Ha, akasema Mungu wangu, hiki kitu gani? Akasema sasa ni nini? Hebu eleza, eleza. Akasema hii ni bra yangu, kuna siku niliingia mkukaa na joto nikavua nikaweka hapo. Akasema kwa ulikuwa unalala kwenye kitanda changu, si ndio? Uonekana na maisha mazuri pia. Akasema hapana, sasa kulikuwa tuna joto. Akasema basi mimi nishakwambia kitu ambacho nitakifanya ni wewe kuondoka kwenye nyumba yangu. Basi unaambiwa Kalista akawa na mawazo kinoma. Anapika leo anajisemesha mwenyewe. Sasa mimi nitaenda wapi? Kitu kidogo tu mtu unabweka, yani hata kama una mali sasa ndio mnyanyase mtu hivi. Anakatakata mboga huko anaongea kinoma hapo. Sasa bahati mbaya akaangusha sahani bwana. Basi jamaa alikuwa amelala akashtuliwa. Ikabidi aamke. Kalista akajificha hapo. Jamaa amekuja hapa akamwambia, hivi wewe una akili vizuri au ndio ile generation of zombie ulioisema wewe? Yani amko sawa, si ndio? Sasa sikiliza, nishakwambia kwamba una siku 3 kwenye nyumba yangu. Akasema sasa naomba unisamee kwenye hilo, yani siwezi, mimi nitaenda wapi sasa? Akasema utajua mwenyewe, si ulikuwa una flex mtandaoni una pesa, utajua pa kwenda. Natumaini utakuwa na wanaume kadhaa ambao wanakujua na wanakushobokea. Kwa hiyo utaenda kwao. Basi unaambiwa jamaa yetu anazidi kumsema sana kwa kitu ambacho Kalista alikifanya. Baadaye anampigia simu Charles rafiki yake, anamwambia kwamba huwezi kuamini yule mwanamke yuko nyumbani kwangu na ana maisha magumu balaa. Yaani huwezi kuamini hao wanawake wa sasa hivi. Mtu ana fake maisha, huwezi kujua unakutana na mtu gani sehemu fulani anaweza kubadilisha maisha yako, lakini unamwetia maisha. Hebu imagine kama nisingemuona yule mwanamke kwenye hii nyumba yangu. Si ningekuwa naamini kwamba ana maisha mazuri, ni mwanamke ambaye ni wa klasi yangu? Basi rafiki yake Charles aamini, anasema aisee, wanawake wa sasa hivi ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo ana kazi, anaishi yote anafanya. Akasema anaishi yote wapi? Yuko nyumbani kwangu anafanya kazi za usafi hapa. Umeona? So alikuwa anaendelea kumsema Kalista. Huku Kalista akapiga simu kwa moja kati ya rafiki zake ambao walikuwa wanajuana mitandaoni. Akamwambia, hi girl, sikiliza, nahitaji kukutana na wewe, kuna kitu cha maana sana nataka nikwambie. Unajua na trip ya kwenda nje kidogo. Kwa hiyo kuna vitu nataka ni discuss na wewe. Rafiki yake akamwambia haina shida. Amekata simu akasema, hey Kalista, umeisha. Sasa hata huyu kwenda kukutana naye, unaenda naye, unakutana naye vipi na una gari? Haina shida. Leo tunaona pambazuka na anamwambia rafiki yake kwamba anakuja sio muda mrefu, umeona, kwa hiyo amsubiri hiyo sehemu ambayo wamekubaliana kufika. Basi anatoka hapo anasema kwamba atachukua taxi tu, hana namna nyingine. Basi unaambiwa ameenda kukutana na rafiki yake. Na tunamuona rafiki yake hapa anamwambia kwamba mbona umekuja leo bila gari? Akasema gari yangu imepata pancha barabarani, ikabidi nimuite makeniki wangu aipeleke garage. Umeona, yani imechoka kinoma. Akasema okay, haina shida. Si unajua ni maisha. Ehe, uliniambia kitu gani cha muhimu unataka uniambie? Akasema ehe, unajua na safari ya kwenda USA, umeona? Akasema hey girl, kama kawaida yako mambo ya pesa. Pesa si ipo, si unajua tena. Akasema kwa hiyo akasema nilikuwa nataka nikwambie kitu, naondoka alafu na vitu vingi sana nyumbani, nina mawig, nina nguo za designers, nina vitu vingi vya gharama, nataka niviuze. Yani at least mtu anipe 1 million naira tu. Akasema 1 million naira. Akasema yeye naitoa nagawa tu kwa sababu vile vitu ni vya gharama sana. Nimeamua tu kuvitoa ili nisiondoke afu vikaharibika. Akasema lakini mbona kama hiyo deal naweza nikaongea na mfanyakazi wangu afu akanunua hivyo vitu. Akasema mfanyakazi wako vile vitu ni expensive eti hataki kuvaa mtu. Akasema sikiliza msichana, ushasema mwenyewe 1 million naira. Ninavyoonekana mimi ninaweza kununua vitu vya 1 million naira. Ni vitu yani hiyo ni in case inaweza kaa ni kiatu changu kimoja. Kwa hiyo Haviendani na mimi, nitamwambia mfanyakazi wangu kama anaweza kavinunua, atavinunua, afu nitakupigia simu. Umeona? Basi huyu mwanamke pia anaonyesha kwamba ana pesa nyingi, kwamba hata hivyo vitu ambavyo Kalista amevisema ni vya bei ndogo sana, kwa hiyo hawezi kuvivaa, atamwambia mfanyakazi wake. Basi Kalista akasema nitashukuru sana, nategemea simu yako eh. Eh, sawa, bye. Akawa ameondoka zake. Sasa Kalista alivyoondoka, huyu mwanamke kumbe na maisha magumu, akasema yani huyu amekuja hapa, mimi najua anataka kulipa deal la pesa, anakuja kuniambia mambo ya kununua vitu vyake. Hiyo 1 million mimi naitoa wapi? Kwanza nimetumia 100K yangu kukodi ili gari nionekana maisha. Eh? Angejua mimi mwenyewe sina chochote. Yaani hawa wanawake wa sasa hivi bwana. Ah, eti 1 million. Mimi natoa wapi 1 million? Au naye amefilisika nini? Mbona simuelewi? Mimi ndo namtegemea huyu eti. Basi alikuwa anajiongelesha kwamba hata yeye mwenyewe kumbe ana fake maisha. Haya mambo yote anayoyafanya sio maisha yake. Dereva wake anamsikiliza hapa, anasema wewe mnaona unasikiliza nini? Hebu washa gari tuondoke bwana. Umeona? Unasikiliza anakuhusu haya. Basi naye alikuwa na fake maisha, hana hiyo pesa wala hivyo vitu ambavyo anavionyesha. Kalista anarejea huku, ilikuwa ni usiku, jamaa amemsubiri sana mlangoni, alikuwa amefunga mlango. Akasema mama mwenye nyumba umerudi sasa. Kwa hiyo mimi nikusubiri hapa kwenye nyumba yangu mwenyewe nikusubiri wewe, ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa nimeenda sehemu kitu gani mfungua bana, mimi nataka niingie ndani. Umeona? Na nishakwambia wewe unaondoka kwenye nyumba, huwezi kunipelekesha mpaka muda wa kurudi, mimi narudi nyumbani kwangu nakuta umefunga mlango. Umeona? Basi mshikaji wetu amekaa hapa anashangaa amepigiwa hodi. Kalista anasema anataka kuingia. Akasema ingia. Kalista anasema kwamba saa nilitaka nikwambie kwamba nikupikie kitu gani? Akasema nani amekwambia ana njaa? Akasema unaonekana tu una njaa. Akasema kwa hiyo unaweza ukaniangalia mpaka ndani tumboni kwangu. Akasema hamna, unaonekana tu. Sitaki chochote bwana, wewe ondoka hapa. Umeona? Basi Kalista akawa amejiongeza, ameenda kupika. Jamaa amesikia harufu nzuri, akaja jikoni mwenyewe. Nini hiki? Eh? Akasema sasa nilikuwa napiga chakula, nilikuwa najua una njaa. Nani amekwambia ana njaa? Kaa uonje kidogo. Akasema my friend, mimi sina njaa. Afu achana na mimi kwanza. Basi unaambiwa kawekea chakula mezani, bwana akakila vile vile. Alikuwa anazuga tu ana njaa, amekula na chakula kilikuwa kitamu sana. Kalista anakuja kutoa sahani hapo, jamaa anajichekelesha tu. Umeona? Kalista kama ameondoka zake. Basi anakuja kuongea na yule mwanamke ambaye aliyemwambia kwamba anataka kumuuzia wigi zake. Yule mwanamke apokee simu. Kalista akaanza kujiongelesha, Mungu wangu, sasa natoa wapi hiyo pesa jamani, mimi sina chochote, vitu vingine nitaka niuze, afu mtu apokee simu. Singeniambia tu ana pesa, eh? Basi akawa anajilaumu sana, bosi wake akawa amesikia kila kitu. Akamwangalia jicho moja baya sana. Yaani wewe bado unaendelea kufake maisha, si ndio? Basi huku Kalista leo amepiga magoti anaomba msamaha kwa sababu siku ya tatu imeshafika. Jamaa akasema kwamba nishakwambia uondoke kishafika hii siku. Sasa unafanya nini hapa kwangu? Siwezi nikaishi na mwanamke ana fake maisha kama wewe. Unaweza ukaniibia hata humu ndani. Kalista anasema boss, sasa mimi naenda wapi? Basi sawa, nitachukua vitu vyangu nikalale hata kwenye vichochoro. Jamaa akasema ehe, umenena. Nzuri hiyo. Akasema sawa, unasemaje? Yaani hicho ni kitu cha kusupport. Jamaa akasema ndio. Wewe umeongea mwenyewe, kwani nimeongea mimi? Umesema mwenyewe uchukue ukalale sehemu za vichochoroni. Mimi nimesema nimekusupport tu, sijaongea hicho kitu mimi. Hivi sikiliza, umepata faida gani mpaka sasa hivi baada ya kufake haya maisha ambayo unajifanya kama ni ya kwako wakati sio ya kwako? Kalista akasema bosi, naomba unisamee basi, nipe hata siku kadhaa tena, mimi sina pa kwenda. Jamaa akasema sikiliza, sasa masharti ya kubaki kwenye nyumba yangu, utakaa ufanye kazi hapa ndani bila kulipwa mshahara. Umeona? Nitakuwa nakulisha, nakupa mahitaji madogo madogo, lakini sikulipi mshahara. Kalista akasema sasa mimi ndaishije? Mimi ni mwanamke nahitaji kununua vitu vyangu binafsi, ndaishije sasa bila pesa? Jamaa akasema basi sikiza, una option, nenda nje katafuta kazi, ondoka kwenye nyumba yangu. Kalista akasema sawa basi, sawa sawa, nitakubali. Akawa amekubali kukaa kwenye nyumba ya mshikaji na kutokulipa pesa. Basi siku ya leo jamaa yetu anataka kwenda kazini, Kalista anamsimamisha. Boss, boss, samani. Nini wewe? Nitaka nikuage kwamba niachie funguo baadaye natoka naenda kutafuta kazi nje. Kwa hiyo nikirejea nitakuwa wa kwanza mimi, wewe unaweza ukachelewa. Jamaa akasema unasema nini? Eh, nataka nikatafute kazi. Akasema ni kitu kizuri, katafute kazi. Ila unasema nikuachie funguo zangu? Kwa nini? Akasema sawa, kwa sababu wewe utachelewa kurudi, mimi nitawahi kurudi. Akasema basi sawa. Kwa hiyo unanipangia mimi sasa hivi kwenye nyumba yangu niache funguo au nisiache funguo? Eh? Na unaomba au unanilazimisha nikuachie? Basi unaambiwa akazidi kumpatia wakati mgumu sana Kalista hapo, na jamaa akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa ameenda kutafuta kazi huko, amesota kweli kweli, umeona? Na jioni akawa anarejea nyumbani. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Dari pamoja na Charles, anamwambia kwamba yule mwanamke hawezi kuamini, namfanyisha sasa hivi kazi kwenye nyumba yangu na simlipi mie. Akasema sasa umlipi mie ili iweje? Sasa kama vipi simfukuze tu? Akasema sikiliza, hiyo ni malipo ya yale yote ambayo alikuwa anani stress mimi kumwazia na maisha mazuri, ni msichana mrembo naweza nikawa naye ni yani hayo ndo malipo. Jamaa Charles akasema haya, kama umeamua kumfanyia hichi kitu sawa, lakini naona kama vile mwachie tu aende.
Akasema yeye mwenyewe akijisikia kuondoka ataondoka. Umeona? Basi jioni imefika, tunakuja kumuona Kalista amekaa amesubiri pia yeye hapa leo kama alivyomsubirisha Dari siku ile. Dari amefika, umefika hapo muda mrefu? Akasema ndio nilikaa hapa. Akasema una complain? Mbona mimi siku complain ulivyoniweka hapa siku ile? Kwanza niambie umetokea wapi? Ah, okay, ulienda kutafuta kazi. Ah, pisha pisha. Akawa amefungua zake mlango. Kwanza leo sitaki uingie humu ndani, naomba ulale hapo nje. Yaani jamaa anamtesa kinoma huyu mwanamke. Dari ikabidi Kalista aanze kumwomba msamaha Dari. Naomba nisamee bosi, niingie ndani. Basi ameingia hapa, akasema bosi, kuna kitu nataka nikwambie. Akasema kitu gani? Nataka nikwambie kwamba nimepata kazi ya usekretari. Ah, jamaa akasema hata hivyo unaendana nayo. Haya, hongera. Akaondoka zake. Kalista akaanza kusema yani naendana na usekretari mimi leo hii? Instagram badi Kalista, unaniambia naendana na usekretari? Aisee, maisha yananitreat vibaya. Hebu angalia, mbona mimi ni mrembo tu jamani eh? Au haya manguo, umeona? Basi tunakuja kuona maisha yanaendelea, na leo tunamuona Kalista amechukua zake mapaja ya nyama hapo, unaambiwa nakula na noodles hizo hapo. Basi ana enjoy zake mwenyewe hapo, akawa ametokea Dari, akaanza kusema angalia unavyokula, unajua kula sana eh. Kuweka weka mapaja ya nyama hapo, unayaongeza tu, pesa yangu mwenyewe naitafuta kwa jasho, wewe unaila tu. Unajisikiaje? Basi unaambiwa, unaelewa mtu ukiwa unakula afu anakusema mtu, unajisikia vibaya sana, especially kama upo kwake. Basi jamaa azidi kumsema kwamba wangejua kwamba unakula hivi huko mtandaoni wasingekuwa hata nakufollow, kwa sababu wewe ni mwanamke wa ajabu, unakula pesa za watu afu huna chochote eh? Unajisikiaje sasa? Kalista kabidi aseme hivi saa eh? Kwani mimi nimekosea nini jamani? Mimi sina kula zangu tu hapa. Akasema unakula chakula changu, sio unakula zako tu, sema unakula chakula changu. Akasema basi sawa, niache nile kidogo, nina njaa. Jamaa akasema una njaa eh? Hivi mpaka lini utakula chakula changu kwanza wewe? Inabidi uondoke kwenye hii nyumba. Ikabidi jamaa wetu amwache aondoke. Sasa alipoondoka Kalista akaanza kufyonya. Huyu mjinga nini anajifanya? Jamaa akarudi. Nimesikia unasyonya au nimesikia vibaya? Akasema sasa umesikia vibaya. Ngoja kwanza niende jikoni, kuna kitu nataka nikaangalie. Akawa amempisha mshikaji. Jamaa akawa ameenda chumbani kwake. Kumbe naye alikuwa na njaa kinoma, yani msosi ndio ulimfanya aende pale. Akasema haki ya Mungu, nita pretend mpaka lini sasa eh? Hapa yenyewe na njaa kinoma. Nashindwa kumwambia nataka na mimi hicho chakula. Inakuwaje sasa? Nyumba yangu mwenyewe nateseka. Au niagize chakula mtandaoni? Ah, lakini sawa, ngoja nione. Ghafla Kalista anagonga hodi hapo. Umeona? Akawa amemletea chakula huyu mshikaji. Alikuwa amejua kwamba huyu jamaa atakuwa na njaa tu. Umeona? Jamaa akajifanya, nani amekwambia ulete chakula? Mimi nimekwambia na njaa. Wewe una akili vizuri wewe? Hicho chakula mimi ningekuja kule ningekuwa na chakula ningekula mwenyewe eh? Kalista akasema sawa, chukua hicho chakula ule. Basi sawa, kama ukihitaji ngoja mimi nikakile mwenyewe nikakimalizie. Jamaa akamwambia lete chakula hicho ukamalizie hapo. Wewe si umekula wewe? Eh? Ukamalizie vipi? Lete chakula hicho bana. Alikuwa na njaa, alikuwa anazuga tu. Basi unaambiwa alivyoleta chakula akapumua. Mungu wangu ningelalaje leo? Asante. Akawa amekula zake. Sasa leo tunamuona Kalista alikuwa anapaka zake mafuta hapo. Umeona eh? Alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Ghafla anatokea Dari. Amefungua mlango kwenye chumba cha Kalista bila hata kugonga hodi. Anakuta Kalista yupo uchi wa mnyama. Basi unaambiwa wote wakawa wamestack. Jamaa anajaribu kupepesa macho lakini anashindwa, anamwangalia Kalista alivyoumbika. Basi Kalista naye ametulia hivyo hata hajajifunika wala nini. Jamaa ikabidi aondoke zake, kakimbia akatoka nje, Mungu wangu. Akaanza kujisemesha huku, nimefuata nini kwenye chumba cha yule mwanamke aisee? Mbona si ningegonga tu hodi aisee? Kitu gani hiki sasa nimefanya? Mungu, lakini nilikuwa sijapanga kufanya hichi kitu. Sijui atanichukuliaje. Kalista mwenyewe anashuka hapo anacheka tu, anajua jamaa ameshachanganyikiwa. Akasema boss, akasema sikiza, usinifikirie vibaya, sikutegemea kufanya hicho kitu. Niliingia pale, nilikuja kutafuta funguo ya gari yangu ya pili, sikuiona. Sasa nitaka kuuliza kwa hiyo nisamee. Kalista akasema boss, usijali, ninakuelewa, usijali. Wewe usijieleze, nishakuelewa, nishakusamee. Jamaa akasema umenisamee kweli? Akasema ndio, usijali. Ngoja nikakuangalizia hiyo funguo. Sawa. Basi akawa amepanda juu. Basi baadaye unakuja kumuona mshikaji amerejea nyumbani na amefunguliwa mlango hapo, na jamaa akasema una mpango wa kupika? Akasema ya ndapika safu ndakuita. Basi jamaa amekuja chumbani huku anajikuta siku nzima leo alikuwa amwaza Kalista baada ya kumuona akiwa uchi wa mnyama. Basi anasema Mungu wangu, kwani ile picha initoke kichwani? Eh? Dari, tulia tulia tulia. Kwani mara yako ya kwanza kuona wanawake wewe, mbona umetembea na wanawake kibao? Kwa nini umeona yule mwanamke afu unajifanya kama vile virgin, umeona? Ah, tulia. Calm down, okay? Basi alikuwa na mawazo sana baada ya kumuona Kalista kwa mara ya kwanza akiwa uchi wa mnyama. Basi amekuja mpaka kumwangalia jikoni huku na akaanza kumvutia picha the way alivyo. Ah, sasa mwanamke. Ah, Kalista akamwona, bosi unataka nini? Unataka kitu gani? Nikusaidie. Jamaa akasema "Ah, hamna hata ninachotaka, hamna." Akasema nikutengenezee chai, si ndio? Ngoja nikutengenezee tea. Jamaa akasema basi sawa sawa, ndapenda. Ngoja naisubiri huku. Ana wenge sasa hivi, yani baada ya kumuona yule mwanamke basi amekuwa na mawenge kinoma. Basi kweli unaambiwa Kalista Akawa ameenda kazini, amerejea baadaye. Jamaa alivyomwona Kalista amerudi usiku akamwambia, umetoka wapi sasa hivi? Yaani ni kama vile akaanza kuwa na wivu naye. Kalista akasema nilikuwa na kazi leo, tulikuwa na kikao baada ya kazi. Akasema ah, okay, sawa. Ila saa najisikia vibaya, ni kama vile naoma, sijui na kitu gani. Akasema ah, umetumia dawa? Akasema hapana, sijatumia dawa. Ghafla akawa anajisikia kutapika, akawa amekimbia. Jamaa moja kwa moja akachukulia kwamba Kalista atakuwa ni mjamzito, ana mimba. Akawa amepata mawazo kinoma. Leo asubuhi amekuja kwa rafiki yake Charles, anawaza. Ase, yani inawezekanaje sasa? Kwani hivi wanawake kwa nini hawaweza kuvumilia? Mtu anashika tu ujauzito kijinga jinga. Charles akasema mbona sikuelewa unachokiongea? Akasema imagine yule mwanamke ana ujauzito, jana alikuwa anatapika tapika ovyo. Eh? Hivi kwa nini mtu huwezi kuvumilia hata mtu usikie mtu anataka kusema kitu gani? Akasema mbona sikuelewi mzee wangu? Unaongea kitu gani? Unaongea vitu vingi sana hapo. Huyu mwanamke ana ujauzito ndio. Hakuhusu, sio mpenzi wako. Alafu anakaa nyumbani kwako tu. Hii ndo nafasi ya kumwambia aende kwa mpenzi wake. Akasema lakini huwezi kuamini yule mwanamke mimi nimeanza kumuelewa. Umeona? Rafiki akasema umeongea kitu gani? Sijakusikia vizuri Umesema kitu gani? Akasema yeye nimeanza kumuelewa. Sijui yani, sawa bana mimi ni mjinga ila namuelewa yule mwanamke sasa hivi. Na kwa nini sasa mbebe ujauzito bila kuniambia mimi kwamba na mpenzi yani? Unajua mimi nilikuwa nimeanza Charles akasema kwa hiyo zile drama zote yule mwanamke kupretend maisha, kujifanya na pesa, mwisho wa siku kuja kumkuta anafanya kazi kwako, umeanza kumpenda. Na ule uongo wote bado unataka kuchukua tu. Jamaa akasema sikiliza, ni moyo ndio umeamua kufanya hiyo vitu. Umeona, sio mimi. Umeona? Basi leo huku ikabidi Dari amuite Kalista hapo na akamwambia kwamba sikiliza, naelewa situation uliyokuwa nayo na nilitaka nijue huyu baba wa huyo mtoto yuko wapi na maisha yake yakoje, ili kama vile maisha yake hayaeleweki nijue mimi nakusaidia vipi. Unajua mimi sitaki uteseke wewe. Kalista akasema sasa mtoto gani unayemzungumzia? Jamaa akasema si una ujauzito wewe, una mimba? Akasema mimi sina mimba. Akasema sikiliza, naelewa dalili zote za mtu mwenye mimba. Una mimba wewe Kalista. Akasema mbona unalazimisha, mimi sina mimba? Akasema una mimba. Nataka nijue tu maisha ya wewe mzazi mwenzio yakoje, ili nijue kama unaenda kuteseka au unaenda kuwa na maisha mazuri. Basi unaambiwa wakati anamlazimisha kuwa na mimba au ana mimba, Kalista akajikuta amefaint, yani ameanguka, amezimia hapo. Jamaa amemwaisha hospitali na anakuja kumwambia daktari, daktari, niambie vipi, yeye ni mzima na vipi kiumbe chake tumboni ni kizima pia? Daktari anasema kiumbe tumboni unamaanisha mtoto? Akasema yeye si ni mjamzito. Akasema hapana, huyu ana ujauzito, ana uvimbe kwenye appendix, kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa operation kidogo tu, umeona, aweze kutolewa huo uvimbe. Ila ulikuwa unadhani ana ujauzito? Ah, pole sana kama ulikuwa unahisi hivyo, lakini hana ujauzito. Jamaa alikuwa anataka ku confirm tu, anakuja kujua kumbe Kalista hana ujauzito, ni ana uvimbe. Okay, sawa. Basi amefanyiwa matibabu na leo amerejeshwa nyumbani Kalista. Akawa ameshangaa bosi wake amempeleka kwenye chumba chake mwenyewe binafsi. Akawa ameenda kumlalisha huku. Kalista akasema bosi, lakini hichi chumba chako? Jamaa akasema ndio, hichi ni chumba ambacho kitakufanya uwe comfortable, kwa hiyo lala hapo usijali. Sawa, mimi ngoja nikakupikie. Kalista mwenyewe akawa ameshangaa inakuwaje bosi anaenda kunipikia jamani. Basi unaambia kweli jamaa ameingia jikoni akaanza kupika hapo na amemletea, akawa anampatia huduma zile zote ambazo mpaka Kalista akawa ameshangaa, bosi wangu kitu gani kinaendelea? Muda wote alikuwa amelala Kalista. Leo jamaa amelala sebleni huku, Kalista ameshuka na kuta jamaa amelala kwenye kocha, akamwamsha. Bosi, mbona unalala hapa? Wewe si una chumba chako? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kulala kwenye chumba chako. Angalia sasa hivi usiku umelala hapa. Jamaa kama subiri kwanza. Unafanya nini hapa? Mbona umeamka? Vipi uvimbe au misaini? Kaa kwanza hapa. Akasema nitaka nikachukue tu maji. Jamaa akasema ngoja nikakuletee mwenyewe maji. Yaani anaanza kumpatia huduma ambazo Kalista mwenyewe anajiuliza, huyu bosi kwa nini anafanya hichi kitu? Basi leo amekuja kwa rafiki yake Charles huku na anamwambia kwamba yule mwanamke nimempatia matibabu na kumbe alikuwa na uvimbe, sio mimba bwana. Umeona? Akasema lakini kwa nini unafanya mambo yote? Huyu mwanamke anatakiwa aondoke na maisha yake. Alishakufanyia mambo ya kijinga kipindi cha nyuma. Akasema yeye lakini mapito, hatuangalii mapito sasa hivi tunaangalia mambo ya mbele. Charles akasema unajua mimi sikuelewi sasa hivi. Akasema wewe bwana huwezi nielewa, afu natakiwa niondoke sasa hivi. Uondoke sasa hivi hata nusu saa hujamaliza hapa. Akasema ndio natakiwa nimwahi mgonjwa nyumbani. Akawa ameondoka zake kwenda kumwahi Kalista. Basi amefika kwa Kalista huko anakuta Kalista amelala. Akamwamsha akasema, unaendeleaje sasa hivi mrembo? Akasema naendelea vizuri. Akasema okay. Kuna chochote ambacho unaweza ukaniambia, unataka kuniambia? Akasema hapana sawa, kwani kuna kitu gani? Jamaa akasema ngoja nikwambie tu ukweli siku ya leo. Unajua toka siku ile ya kwanza nimekuona dukani, nilikupenda. Yaani nilivutiwa na wewe sana, nisikufiche. Na nilikuwa nakutafuta kwa hali na mali. Cha ajabu ni kwamba nilikuja kukuta kwenye nyumba yangu mwenyewe ukiwa kama mfanyikazi. Hicho ni kitu ambacho kilinifanya kidogo nibadilike, lakini kiuhalisia ni kwamba nakupenda sana. Inatakiwa ujue hilo. Na najua unaweza usinipende kama ninavyokupenda mimi, na nitakubaliana na majibu yoyote ambayo utanipatia kama unanipenda pia ama haunihitaji. Sawa? Kwa sababu ulisha kuniambia tulivyokutana kwamba mimi siendani na wewe. Kalista alishindwa kujibu kile kitu kwa muda huo hapo kwa sababu jamaa alikuwa anaongea mambo mengi. Jamaa akasema ngoja nikapumzike chumbani, na Usijali, hujajibu, nishaelewa jibu langu ni lipi kwamba mimi hujavutiwa na mimi. Jamaa akaondoka zake. Basi unaambiwa leo utakuja kumuona Kalista amemkaribisha kijana mmoja hivi ambaye alikuwa na date naye mtandaoni, na huyu jamaa anasema kwamba Kalista umepotea sana eh? Huyu jamaa anajua maisha haya yote ni ya Kalista. Anasema ni umeni mtandaoni huonekani, ukawa ujibu message zangu, ulinipa kidogo wasiwasi, ulikuwa wapi? Akasema kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea, by the way. Nitaka nikwambie siku ya leo ukweli, ndio maana nimekuita. Mimi yale yote yalikuwa sio maisha yangu, nilikuwa na fake. Na hapa mimi nimeajiriwa, ni kwa bosi wangu. Na hii nyumba unayoona, ghafla anaingia Dari. Dari ya kuongea chochote baada ya kumuona Kalista yupo na mwanaume, alijua ni boyfriend wake tu. Akawa ameona wivu, akawa amepandisha juu chumbani. Jamaa akasema vipi, huyu ni nani? Akasema sikiliza, huyu ni bosi wangu, nishakwambia hii ni nyumba yake na nilikuwa nafanya yale yote na mali za watu. Huyu jamaa ndo anavua mpaka maani. Kwa hiyo ulikuwa na fake maisha? Akasema ndio. Na sasa hivi naomba uondoke kwa sababu bosi wangu amesharejea, atajisikia vibaya kukuona hapa. Akawa amemfukuza mshikaji. Basi baadaye unakuja kumuona mshikaji alikuwa anataka kuenda zake kazini na maanisha Dari, akawa amepishana na Kalista. Kalista akasema sikiza bosi, yule mtu wala sio boyfriend wangu, usifikirie vibaya. Jamaa akasema sikiliza, kwa nini unajitetea? Una haki ya kuwa na mwanaume yote ambaye unamhitaji wewe. In fact, mimi sikulazimishi kuwa na mimi. Kalista akasema lakini bosi sikiza, mimi kuna kitu ambacho kinanifanya nishindwe kujibu kitu sahihi. Akasema naelewa hatupo class moja kama ulivyoongea mwanzo, si ndio? Uendani na mimi, si ndio? Kalista akasema hapana. Sio hivyo. Jamaa akasema najua nisha kuona kwenye simu yako kuna mtu anakupigia simu umesave my love. Kwa hiyo naelewa una mpenzi. Akasema hapana, yule sio mpenzi wangu, yule ni anti yangu pekee ambaye yupo kijijini, ndo mtu pekee ambaye nimebaki naye kwenye familia yangu. Akasema ah, kumbe. Akasema ndio, mimi sina mpenzi sasa, ila ninashindwa kukubalia kwa sababu mimi sina chochote kwenye maisha yangu. Yaani mimi sina pesa, sina kazi. Yaani mimi nitakuwa tu mzigo kwako. Mimi najiona kama vile siendani na wewe. Wewe unatakiwa uwe na mtu ambaye anaendana na wewe. Jamaa akacheka sana. Akasema kumbe yote haya ni kwa sababu unajiona uendane na mimi. Akasema ndio, siendani na wewe. Akasema sikiliza, acha ujinga. Mimi nakupenda na niko tayari kabisa kukubaliana na chochote ambacho wewe unacho. Yaani ndavaa kila kitu ambacho wewe unacho kwenye maisha yako. Na usiwaze kuhusiana na maisha, yatabadilika tu soon. Umeona? Ngoja niwahi kazini kwanza. Akawa ameondoka zake. Basi Kalista leo anapika zake chakula hapo, ana enjoy kweli kweli. Na jamaa amerejea kutokea kazini, amekaa hapo, Kalista amemfuata. Bosi, kuna tayari msosi umeshaiva, tunaweza tukapata chakula. Jamaa akamwambia kaa kwanza hapa. Basi unaambiwa Kalista alivyokaa hapo, mshikaji akamwambia kwamba unajua nafurahi sana nikikuona, yani nikikutazama tu na enjoy sana. Una kisura fulani hivi ambacho kinanifanya nijione kama vile ni mwanaume pekee ambaye nakuona. Umeona eh? Basi akaanza kumpa maneno mazuri sana Kalista hapo, na akamuuliza siku ya leo kwamba hivi kwa yote ambayo tumeongea, vipi, umefungua moyo wako kuweza kunikubalia kidogo kuwa na mimi au bado hatuendani? Kalista akasema kwamba bosi, unajua, wakajikuta wana kiss. Umeona eh? So ilikuwa ni jibu tosha kabisa kwamba nimekuelewa na niko tayari kuwa na wewe. Jamaa akasema kwamba nitakufanya wewe mwanamke special sana na kila kitu ambacho ulikuwa unahisi hauna utakuwa nacho, sawa? Hauna haja ya kufake tena maisha as long as umenionyesha kwamba una uwezo wa kubadilika. Basi Kalista akawa ametabasamu sana, na by the way wakawa wameingia kwenye mahusiano, na maybe jamaa alimuoa kwa sababu alimwambia kwamba mimi sio mwanaume wa kuchezea, nimeshavuka huko, nataka nikuoe. So movie yetu kama ishi hapo, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Na appreciate kuona comment yako. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.